Ni mambo mengi yamewahi kutokea, ni historia nyingi sana tumekusimulia, lakini siku ya leo wacha tutizame mambo 9 unayopaswa kuyafahamu kuhusu aliyekuwa kiongozi Malkia Elizabeth wa Pili. Dunia imeshtushwa sana na kupokea kwa hisia mseto juu ya taarifa za kifo cha Malkia Elizabeth wa Pili wa Uingereza. Malkia Elizabeth wa Pili wa Uingereza amefariki dunia baadaye siku ya Alhamisi Septemba 8 ya mwaka 2022. Malkia Elizabeth wa Pili amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 96. Kiongozi huyo wa kimila alizaliwa Aprili 21 ya mwaka 1926. Ni mengi sana yamezungumzwa, lakini leo wacha tukayafahamu machache tu 9 ambayo unapaswa kuyafahamu kumhusu Malkia Elizabeth wa Pili wa Uingereza. Kabla ya kufariki dunia, Malkia Elizabeth wa Pili alidumu kwenye ndoa na mumewe Philip kwa miaka 73. Malkia Elizabeth wa Pili wa Uingereza alifunga ndoa na mtoto wa Mfalme Philip wa Scotland Novemba 20 ya mwaka 1947. Mumewe na Malkia Elizabeth wa Pili wa Uingereza, yeye alifariki dunia April 9 ya mwaka 2021. Ndoa ya Malkia wa Pili Elizabeth wa Uingereza na mtoto wa Mfalme Philip wa Scotland ilibarikiwa watoto 4, wajukuu 8 na vitukuu 12. Huku dunia ikiendelea kuomboleza kifo cha kiongozi huyo, makala hii inakusogezea mambo 9 usiyoyafahamu ambayo unatakiwa kuyafahamu kwa umakini sana na hadhira juu ya Malkia Elizabeth wa Pili wa Uingereza. 1. Malkia Elizabeth wa Pili ndiye kiongozi wa kimila aliyedumu kwa kipindi kirefu zaidi katika historia. Malkia Elizabeth wa Pili alizaliwa Aprili 21 ya mwaka 1926 na aliapishwa rasmi kuwa malkia wa Uingereza mwaka 1952 akiwa na umri wa miaka 25 pekee. Elizabeth wa Pili aliapishwa kuwa malkia wa Uingereza mara baada ya kifo cha baba yake mzazi Mfalme George wa Sita. Malkia Elizabeth wa Pili amehudumu kwenye cheo cha kuwa mkuu wa nchi ya Uingereza kwa miaka 70 kuanzia mwaka 1952 hadi mwaka 2022. Nambari 2. Mawaziri wakuu 15 wa Uingereza wamehudumu uongozi chini ya Malkia Elizabeth wa Pili. Katika kipindi cha miaka 70 ya Malkia Elizabeth wa Pili uongozini, jumla ya mawaziri wakuu 15 wa Uingereza walihudumu chini yake. Lakini nambari 3, wakati Elizabeth wa Pili anakuwa malkia hakuwa Uingereza. Wakati Mfalme George wa Sita anafariki mwaka 1952, Elizabeth wa Pili hakuwa nchini Uingereza na badala yake alikuwa ziarani katika taifa la Afrika Mashariki la Kenya. Katika ziara hiyo ya Kenya, ziara ambayo Elizabeth wa Pili aliambatana na mumewe Philip, hakuambiwa moja kwa moja juu ya kifo cha baba yake mzazi, na badala yake Philip alisubiri kipindi ambacho wapo wawili, yeye na mkewe, akaweza kumweleza juu ya taarifa za msiba wa Mfalme George wa Sita. Nambari 4, Malkia Elizabeth wa Pili wa Uingereza hakuwa kiongozi mkuu wa Uingereza peke yake. Malkia Elizabeth wa Pili wa Uingereza alikuwa kiongozi mkuu wa Uingereza na mataifa mengine huru 6, mataifa hayo yakiwa ni pamoja na Canada, Australia, New Zealand, Afrika ya Kusini, Pakistan pamoja na Sri Lanka. Pia Malkia Elizabeth wa Pili wa Uingereza alikuwa mkuu wa nchi 54 za Jumuiya ya Madola, the Commonwealth, Tanzania pia ikiwemo. Nambari 5, alikuwa na haki ya kuendesha gari bila ya kuwa na leseni. Katika sheria za Uingereza, Malkia Elizabeth wa Pili ndiye binadamu pekee aliyekuwa akiruhusiwa kuendesha gari bila ya kuwa na leseni ya udereva. Nambari 6, ndiye binadamu kinara kwa kumiliki eneo kubwa la ardhi. Kwa mujibu wa mtandao wa Business Insider, Malkia Elizabeth wa Pili wa Uingereza ndiye binadamu aliyekuwa akimiliki eneo kubwa la ardhi duniani. Malkia Elizabeth wa Pili wa Uingereza alikuwa akimiliki kisheria ekari bilioni 6.6 ulimwenguni kote. Kwa kutumia lugha rahisi zaidi, asilimia 16.25 au moja ya sita ya ardhi yote duniani inamilikiwa na jumba la ufalme wa Uingereza. Nambari 7, Malkia Elizabeth wa Pili wa Uingereza alikuwa akiadhimisha siku mbili tofauti za siku ya kuzaliwa ndani ya mwaka mmoja. Kwa mara ya kwanza ndani ya mwaka husika, siku ya kuzaliwa Malkia Elizabeth wa Pili wa Uingereza ilikuwa ikisherehekewa April 21 ya kila mwaka. Hata hivyo, kwa kuwa kipindi hicho Kuwa ni kipindi cha msimu wa baridi kali, sikukuu ya kuzaliwa Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza ilikuwa ikisherehekewa tena kila ifikapo Jumapili ya pili ya mwezi Juni kila mwaka. Nambari 8, aliwahi kuandikiwa barua ya mapenzi na Rais Amini wa Uganda. Mwanzoni mwa mwaka 1972, aliyekuwa rais wa Uganda Idi Amini Nduli Dada alimwandikia barua yenye maudhui ya kimapenzi Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza. Katika barua hiyo iliyokuwa na mizaa mingi, Idi Amini alimtaka Malkia Elizabeth wa pili kufika Uganda kuhudhuria sherehe ya maadhimisho ya miaka 10 ya uhuru wa Uganda, sherehe ambazo zilipangwa kufanyika Oktoba 9 ya mwaka huo. Ndani ya barua hiyo, Amini Dada alimtaka Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza kujumuika naye katika sherehe hizo, wale nyama ya ng'ombe, wanywe na wakichoka walale. Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza alijibu barua hiyo kwa kumweleza Amini kuwa asingeweza kukubali mwaliko huo kwa sababu ya kutingwa na majukumu mengine. 9. Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza aliwahi kupakia ujumbe kwenye mitandao ya kijamii, mtandao wa Instagram, alipokuwa na miaka 93. Kwa mara ya kwanza Malkia Elizabeth wa pili alichapisha ujumbe kwenye mtandao huo wa kijamii mwaka 2019. Pia kwa mara ya kwanza Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza aliandika ujumbe wa barua pepe email mwaka 1976. Karibu sana, mimi naitwa Jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Nikushukuru sana kuungana nami kila siku kufuatilia historia mbalimbali. Huyo ndiye Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza ambaye amefariki mwaka 2022. Hayo ni baadhi ya mambo 9 tu ambayo haujawahi kuyafahamu. Kama unayafahamu basi hauyafahamu kiuzuri zaidi. Leo nimekufungulia na nimekufahamisha kiuzuri zaidi kuhusiana na nani aliyeweza kumfanya Elizabeth wa pili kuwa Uingereza na kuwa kiongozi wa Uingereza na mambo 9 usiyoyafahamu. Siku njema iwe nawe. Hii ni Bongo Star Media.